Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu, katika chaneli yetu hii pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwa siku ya leo tena, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, basi ni nafasi yetu tena ya kupokea na kusubiria na kutazama na kufuatilia darasa letu hili katika chaneli yetu hii pendwa ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Hakika ndugu yangu, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna faida nyingi tena wakadha na kadha na kadha ambazo zitakazokuwa zinafata kila kukicha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii, lakini pia ili uweze kupata darasa nyingine, ili uweze kupata faida nyingine, kwa sababu hizi ni faida ambazo zinatoka, lakini pia ni faida ambazo ni bahati sana kuzipata kwa uchache mno. Mtu mwenye kujitolea jambo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake, jambo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zake kwa matatizo wa kadha wa kadha na kadha, basi inakuwa ni kama sadaka mtu anakuwa anajitolea. Naam, ndugu zangu, darasa letu la leo litakuwa ni zuri zaidi na litakusudia swala la uadui. Sisi ni waja Mwenyezi Mungu na hakika tumezungukwa na uadui mwingi sana, tumezungukwa na mambo mengi sana ambayo ni ya uadui, lakini pia huwezi kumjua wakati mwingine adui yako ni yupi, lakini pia wakati mwingine unaweza ukamfahamu adui yako, lakini ndio ushamjua, hujui utapita njia gani kwa ajili ya kujikwamua juu ya yule adui yako. Kwa hiyo basi leo imekuwa kama bahati katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu kupata faida hiyo, ni namna gani ya kukabiliana na adui, ni namna gani ya kukabiliana na adui. Lakini pia kama mnavyojionea, kuna bwana mmoja anaitwa Katwahi. Huyu bwana anaitwa Katwahi. Huyu bwana ana nafasi kubwa sana ya kukabiliana na adui. Naomba usiache kufuatilia darasa hili mpaka mwisho wa darasa hili, kwani kuna faida kubwa sana utapata. Aidha, isipokusaidia wewe, utakuwa na jamaa, utakuwa na ndugu, basi itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kujitatulia au kutatua matatizo au kukabiliana na adui, kwani tumezungukwa na maadui wengi sana. Huwezi jua mazingira ya kazini, huwezi jua mazingira ya nyumbani, lakini huwezi jua mazingira yoyote yale yenye kuzunguka. Kwa hiyo insha Allah, jambo kubwa nalosisitiza ili uendelee kupata faida zaidi na zaidi katika darasa zetu hizi za chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi usiache kulike katika chaneli hii, lakini vile vile pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani pale unapo subscribe katika chaneli yetu hii, kila video, kila darasa litakaloingia itakuwa ni rahisi kulipata na kuendelea kujifunza baadhi ya mambo wa kadha na kadha na kadha. Insha Allah, moja kwa moja tunaelekea kwenye darasa letu la leo linalomkusudia huyu Katwahi. Huyu Katwahi ni nani na tunaweza kumtumiaje? Huyu bwana ni jini ambaye anaweza kupiga uadui, ukafata zile njia zake na taratibu zake, basi bwana huyu ana nafasi kubwa sana ya kupigana na yule adui ambaye anayekuwa anakusumbua, anayekufatafata na kadhalika. Basi akaenda akamshughulikia haraka sana iwezekanavyo.
kutokana na ule uadui anaokusudia. Hakika tunafundishwa, tunaelekezwa katika vitabu vyetu tofauti tofauti hata vya dini kuwa usikubali ukakaa ukasema kuwa mtu anakuja anakuonea wewe, umekaa tu umejikunyata hivi, haya sawa bwana, haya sawa. Hapana, kuna namna na kuna njia za kukabiliana na maadui. Haiwezekani umekaa unadhurika, unazidi kudhurika, useme kuwa njia hakuna. Hii chaneli ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu leo hii imekuletea njia sahihi ya kukabiliana na adui. Huyu bwana Katwahi anasemaje bwana huyu, na utamtumiaje juu ya kupigana na hawa maadui? Kama mnavyomuona huyu bwana jinsi alivyo, basi huyu bwana ana namna yake, unachora, unamchora kama jinsi alivyo. Bwana huyu anakuwa anachorwa kama jinsi alivyo. Kisha weka manuizi yako kwa chini. Ukishamchora kwa chini, unajaza manuizi yako. Ukishajaza manuizi yako unavyotaka kumwadhibu adui, yaani utakusudia anahitaji huyu adui akachapwe namna moja mbili tatu, basi unaweka manuizi hayo ya kumwadhibu huyo adui. Kisha isomee surati. Hapo nitaweka deshi, sitaki watu waumizane katika swala hili la kumchapa adui, ila nitaizungumzia sura gani ya kusoma. Mwisho kabisa nitaizungumzia sura gani ya kusoma. Lakini baada ya kumwandaa, baada ya kusoma hizo sura utazisoma mara ngapi, nitazungumzia mwisho kabisa wa video hii. Lakini pia baada ya hapo, kila ukifika katika hizo aya utakazosoma kwenye hiyo sura, kila ukifika kuna aya ukifika unatia nia wakati unasoma tarasimu hiyo ambayo tayari utakuwa umeichora, unakuwa umeiweka kwenye sahani ya udongo. Sahani hiyo inatakiwa iwe na rangi moja. Wakati huo umeandaa jogoo mwekundu na kisu kipya. Jogoo mwekundu na kisu kipya. Ukimaliza kusoma sura hiyo, basi unamchukua huyo jogoo unamchinja. Unamchukua huyo jogoo unamchinja. Unamchinja kwa manuizi. Baada ya kusoma ile dua ya kuchinja, basi utanuia ile makusudio, alafu kisha utamchinja, alafu ile damu itamwagikia katika hili tarasimu. Ikiwa katika sahani utaimwagia ile damu mule mule, alafu kisha malizia kwa kusoma sura ambayo nayo pia nitaielekeza mwisho kabisa wa darasa hili, mwisho wa video hii nitaelekeza ni sura gani na sura gani, ambayo ya kwanza utaianza sura gani, ukifika kwenye aya ipi utastop, utanuia mpaka kuimaliza ile sura, alafu kisha mwisho kabisa utamalizia na kusoma sura gani. Haya yote utayapata katika mwisho wa video hii au darasa hili. Lakini pia baada ya hapo, hiyo sura ambayo utakaisoma mara ya pili ya kumalizia utaisoma mara 70. Utaisoma mara 75. Kisha ukaizike katika kaburi la zamani pamoja na sahani yake na kisu na ubani niati saila na halititi na karafuu maiti, siku ya Jumanne au siku ya Ijumaa. Naam, ni sura gani utakayoisoma kwa ajili ya kumwadhibu yule adui, na katika sura hiyo ni aya gani? Ikiwa ukifika kwenye aya gani, basi unakuwa unaweka manuizi yako. Lakini pia ni sura gani utakayoisoma ambayo itakuwa ni ya mwisho? Sura hiyo utaisoma mara 75. Ile sura ya kwanza itasomwa mara 11. Lakini katika mara 11 hiyo sura itakuwa kuna aya ambazo ukifika kwenye kikomo kwenye zile aya, basi unakuwa unatoa manuizi. Ukishatoa manuizi unakuwa unaendelea kusoma.
Alafu tena unatoa manuizi. Ni sura gani itahitajika isomwe katika kumchapa huyo adui ya kwanza na katika zile aya zake, lakini ni sura gani baada ya hapo ambayo utakayokuja kuimalizia kuisoma ya mwisho katika manuizi yale, kisha ukaenda kuizika talasimu hii. Hakika huyo adui cha moto atakipata na atajuta kukufuatilia. Insha Allah, endelea kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani darasa litakalofuata litakuwa ni darasa litakalozungumzia ni sura gani ya kusoma. Usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, kwani unapo subscribe katika chaneli yetu hii ndipo utakapopata darasa linalokuja, itakuwa ni sura gani ya kusoma, ni muda gani wa kwenda kumzika huyu bwana kule kaburini ili uweze kumwagiza. Lakini katika zile aya ni aya gani pia ambayo utakao kuwa unanuia, lakini sura za mwisho zile ambazo utakazozisoma mara 75 ni sura gani? Insha Allah, kwa yoyote yule ambaye atakuwa ana nafasi ndogo sana ya kuweza kuwa ufahamu haupo sahihi katika hali ile ya kusoma hizo sura, basi anaweza akatafuta kupitia nambari 0716214812, ikawa ni rahisi kumsaidia juu ya swala hilo. Lakini pia itakuwa ni rahisi na ni njia rahisi kufuatilia chaneli yetu hii ili uweze kupata kuzijua ni sura gani na ni mambo gani yatakayofanyika na ni kitu gani kitakachotokea kwa yule adui. Insha Allah, fuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.